Yes.
Hapana.
Huyu kama anataka kuua mtoto, kuna haja gani?
Hiyo hata sijui tunaongelea nini, niwaambie Madam Rose.
Wacha kunipoint. Mimi si rika yako.
Unaona wewe? Oh, si mimi sina kangu.
Wewe una hata heshima.
Ni kweli.
Madam Rose,
Unanipoint kwani mimi ni rika yako wewe?
Mimi si okay, si warika yako.
Wacha kunipoint.
Utajua mimi ni warika yako mimi.
Kwenda kabisa, shetani wewe.
Utajua.
Ukisaa kukua, umebeba mimba kama hayuko.
watu watamsaidia, watu watasaidia.
Unajua daktari alimwambia atamuonyesha wale watu ambao ataanza kumuonyesha.
Na unajua amekuja immediately hivyo, kumbe daktari, huyo daktari
Pole, pole my dear.
Ni hatari.
ni hatari.
Asubuhi na jioni. Hii pia ufanye hivyo hivyo kwa mtoto. Mtoto akinyamba kwa blanketi, utalala? Kama mko na watu mmelala kwa blanketi moja, usinyambe kwa blanketi tafadhali. Amka hata uende unyambie nje. Najua sasa kuwekea boyfriend miguu ya punda ama ya ng'ombe inakuanga ni kinyume. Ikasi tunaendanga pia na limit. Hatufanyange tu kazi kienyeji. Hata kuna pongezi hapa kwa simu ndakuonyesha saa hii. Kuna kazi imefanyika mahali na hiyo ndio furaha yangu.
Asante daktari.
Ukifanikiwa elezea mwenzako good news.
Mambo vipi? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umeweza kusubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe. Kusubscribe kama hujui, nikiangalia hivi kusubscribe inakuanga pande gani? Ni hapa chini ama ni hapa? Hapa. Subscribe. Finya subscribe hapa chini, subscribe kabisa. Alafu usikose ku like video na comment. Kate niko na yeye. Kuna watu walikuwa wanasema by the way mtoto si wako, leo ninaona unanyonyesha live live.
Manze.
Si ndio? Wazee, naonyesha na nanyonyesha hapa live live. Watoto walikuwa wanasema ho. Kwenye sauti msikie sauti ya mtoto mnione. Kwa wale walikuwa wanasema mtoto si wa Kate, mbona zinaonyesha amenyonyesha hapa? Unajua watu ndio huyu, mtoto ndio huyu. Ananyonyesha. Walikuwa wanasema kuna watu walikuwa wanasema mtoto si wako.
Wameamini. Wameamini sasa.
Umeamini. Mtoto ananyonyako. Ndio huyu. Ako busy, mtoto ako busy. Kate. Kwa nini utaka daktari akusaidie? Kwa nini? Niambie. Daktari akikwambia kitu alikwambia juzi ukapuuza.
Aliniambia mingi but unajua ukiambiwa vitu kaa hizo mingi lazima ubaki kwa mataa.
Unaona sasa umelia mama unasema unaumwa na mkono.
Hii hapa hivi. Hapa hivi.
Mkono inakuuma.
Huwezi fanya kazi.
Na mbona mkono inakuuma? Kama hujui.
Sina kopi.
Daktari aliniambia nikulete pande hii tu, nikatafuta sehemu ambayo mnaweza kutana aone venye mtaongea mawili. Imagine nimetumia pesa yangu tu, hata daktari nimempea fare yangu.
Mungu atakurudishia. Mungu atakurudishia tu.
Amen. Acha daktari, kuna vitu fulani nakutengenezea vitu hapo dawa. Ndio wasa muongee na yeye muelezee kuna vitu anakutengenezea. Daktari umemaliza?
Anaitwa John Silver.
Kabisa.
Habari ya msichana yangu. Sasa wewe nani inafaa kae chini?
Nimwachilia kae chini?
Ya kae chini bwana.
Kama ni mimi.
Kuna mambo ambayo nafaa utumiwe live live.
Kama amekaa.
Leo ya kae chini. Vumilia tu. Utakaa tu chini pande hii. Ndio mambo yako ionekane vizuri one by one.
Kaa tu hapa pande hii.
Yale nilikuambia ukapuuza utayaona leo live. Yai.
Si ungekaa tu hapa kete hapa.
Hapa, kalia tu hapa. Live live. So, mimi nitaketi tu hapa, niko sawa.
Uko sawa sawa.
Niko salama. Kama kikongo.
Kama kikongomani.
Kama
Kikongo.
Hoi. Mumenikaribisha tena mara nyingine.
Kabisa kabisa daktari.
Mnanipea kazi ngumu sana ndugu yangu.
Pole kwa hiyo. Pole. Nikusongee ukae chini ama uko sawa?
Hapa niko sawa?
Unaona aje hapo? Daktari, pole kwa kukusumbua.
Mimi niko hapa na mambo ingine lazima ujitolee.
Mtoto ndio huyo.
Ukionanga hata mtu amefanikiwa, haisi amka leo na afanikiwe, kuna mwendo step by step. So huyu Kate, namuita Kate kwa urefu ni Catherine
Yeah.
ama Katarina.
Sasa Kate, daktari akitaka kusaidia ongea. Ongea yaliyo moyoni, hata sound ikiwa hapo unasikika.
Mimi nimekuja lakini naona bado ako na roho ngumu. Hajaamini daktari mpaka saa hii, lakini itakuacha uamini na mambo yenye nilikuambia umeyaona. Utaamini ama unakataa bado?
Amen.
Unaamini, umeanza kuamini.
Akikwambia kitu amini, alikuwa anasema eti yeye naamini mambo na kanisa.
Nikwambia utanitafuta na ndio huyu bado unanitafuta.
Daktari anaenda kanisa.
Ama ni wewe umenitafuta, ni yeye ama wewe?
Amekutafuta yeye, mimi nika organize venye mnafikiana.
Unajua kuna shida. Nilimwambia mtoto ataibiwa na mahali anaelekezwa Tanzania. Tayari mtoto amewekwa kwa ratiba ya sacrifice, kutolewa sacrifice. Ulikuwa umejaribu kujiua na kujitupa kwa maji mahali na mtoto. Si inaonekana hapa hiyo
Hiyo ni kweli daktari.
misukumo ndiyo inasukumwa kabisa.
Juu sini kuna siku alikuwa anataka kujirusha kwa maji. Juzi juzi tu. Alikuwa anataka kujirusha kwa maji na teremke eti aende na kufa na mtoto.
Unajua kutolewa sacrifice imaanisha ati lazima hata ufikishwe huko. Unaweza fanyiwa kitu ugongwe na gari, uruke kutoka kwa ghorofa, ujinyonge, si ati ni kupenda kwako. Kuna madhabahu imejengwa mahali tayari na ni Tanzania. Mtoto anataka kupelekwa Tanzania anytime, na utakuja kuniambia ukweli na itakuwa too late. So kama bado unaendelea kufikiria vile utaamini ama utakataa, mambo yatakufuata makubwa sana. Naona
Alafu
huyu TJ ndiye anasababisha. Huyu TJ si baba mtoto, mbona anakuchanganya changanya, anasema mtoto ni wake,
Mimi nilimkataza.
na baba mtoto ni nani?
na yeye ndio ako
Si yeye.
Ni Mjaluo.
Ni Mjaluo.
behind hii mambo ya sacrifice.
Huyu DJ.
Huyu TJ huyo. Ukimpea nafasi tu kidogo utashangaa. Ndio nasema kuwa na boyfriend moja. Wengi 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 dadangu. Mpaka hata kuna mwingine amejitokeza hapa saa hii, lakini sitakutajia nina sitataja leo. Ama nikutajie? Kuna mwingine umeshapata tayari yako mahali na tayari uko na mwingine na kuna hey, wewe kama ni mtu mwenye unaweza kuwa na bahati. Unajua kuna watu huku nje anaweza maliza hata 2 years bila boyfriend. Huyu msichana amebarikiwa. Hawezi maliza hata siku mbili kama hajapata boyfriend mpya.
Huyo.
Simuone namna hii. Hatari kwa usalama ama ni uongo?
Amebarikiwa.
Mimi nasemanga ukweli, ukitaka unikasirikia, ukitaka unifukuse. Ni kama kwa labu, maenda hospitali kutibiwa pia kuenda kwa labu kupimwa shida ni nini ni makosa. So ukitaka kusaidiwa, jua shida iko wapi kwanza.
Hata sasa anauma mkono.
Na bado mambo makubwa yako hapa John bwana, sijui tutafanya namna gani. Tutafanya namna gani? Shida kubwa. Wewe mwenyewe kwanza unataka usaidiwe nini? Kuwa na msimamo moja, nione chenye ndakufanyia. Kitu ya kwanza chenye nafaa nimejipanga nayo ni mambo ya mtoto. Kuna kinga, kuna kasabuni na maji utaenda umuoshe nayo. Alafu kuna 1 2 3. Mimi mwenyewe ndafanya 1 2 3. Na ile mambo yenye nakwambia utaiyo, hiyo ndio uzuri. Utayaona. Ukatae ukubali. Silazimishi ukubali. Wewe mwenyewe kando na kinga na mtoto unaumwa.
Shida hataki kuongea, anataka muongelelee.
Mimi nitaongea na yale yanaonekana ndio ndakwambia.
Usipendange vitu za kombo kombo namna hii. Unaona?
Mm.
So hii 12,000 inaonekana hapa. 12,000 ile Madam Rose alipewa akakataa kurudisha na itamletea shida. Alikuwa anapeana akuongelesha upeane sijui mtoto ama ilikuwa ya kazi gani. Hiyo 12,000 ilikuwa ya nini? Kuna iko na mambo makubwa sana hiyo 12,000 yenye Madam Rose alipewa hiyo. Unaweza pewa pesa ukule ufurahie, lakini hujui matokeo yake ni makubwa sana.
Mm.
Vile tunaongea hivi John, Madam Rose ako na shida, yeye ndiye alipokea hiyo pesa.
Mm.
Mwenye alipokea ndio
Ndio shida.
mwenye alikula, hata mimi naweza kuwa pia mimi nilikula bila kujua, lakini mwenye alipokea shida iko kwake. Lakini kando na hiyo pesa imelenga mahali mtoto na mwenye mtoto mko hatarini. Kwambia madhabahu imeshajengwa Tanzania tayari. Vile inaonyeshwa hivi.
Madhabahu imejengwa TZ.
Imeshajengwa tayari. Mtoto na wewe mnaweza safiri anytime. Unajua hivyo? Anaweza ibiwa ama anaweza fanyiwa chochote ukiwa tu hapa. Nikisema kinga, watu wajiekee kinga, wanakataa. Mtu hata anaamua anaenda ng'ambo bila chochote, bila maombi, bila yani mtu anafika huko anafanyiwa mambo makubwa sana mpaka unashangaa kweli hao watu ni wanyama ama nini, lakini ni madhabahu inakufuatanga anywhere.
Mm. Mm. Madhabahu.
So Kate, wewe mwenyewe nafaa ukuwe serious. Unataka kufanyiwa nini? Junika hapa mara ya mwisho kunipata tena itakuwa rahisi. Ukinipata kama hata ni 1 minute, tumia hiyo dakika vizuri. Yeah. Kuna mwenye huko nje anatamani tu hata tusalamiane, lakini hajai nipata. Wewe uko na chance, ndio nakwambia umebarikiwa. Ama uko na dawa unatumia? Ai. Unajua mimi mpaka nafika mahali jioni nasema huyu msichana hayuko bure.
Mm.
Kuna dawa unatumia? Jume kama ni kuhonga wewe huwezi honga mimi.
Mm. Hata mimi hawezi nionga mimi.
So tumfanyie nini? Juu mambo makubwa sana yanakuja mimi
Alafu hiyo 12 unajua ni 666 ni sign ya Freemason.
Hiyo 12,000 ya
So 6 times 2 ni 12.
Mm.
6 times 2 ni 12 na mko wawili.
mko wawili ya. Ndio nimesema mama na mtoto.
Unaona? Alimpea 12,000. Na 6 ni alama ya Freemason. Mko wawili.
Hiyo kujirusha kwa sewage hii imeonekana. Hiyo 12,000 inaonekana. Na mambo yako hapa. Lakini utakuja kuenda ng'ambo kama utafaulu. Utakuja kuenda ng'ambo, imeonekana hapa pia ukisaidiwa saa hii mapema.
Mm.
Hii mambo ifungwe vizuri. Utakuja kuenda ng'ambo. Na kuna ndoa pia imeonekana kama utakuwa serious. Kuna ndoa, kuna kusafiri. Wewe mwenyewe utaamua.
Mm.
So, unataka kufanyiwa nini?
Unifanye nipate ile 10,000, ile 500,000
Oh, ile pesa ya mama hiyo ya nyumbani.
na kunitengeneza mkono.
Nilikwambia hiyo pesa italetwa na ilinunua shamba mahali na iko kwa process ya kuuzwa. Unaona? Anytime ikiuzwa watakutafuta. Watakutafuta 100% na utanitafuta uniambie daktari alisema iko njiani, iko njiani. Hakuna shida hapo. Hiyo ni moja, mbili.
Kuna kitu alikuwa mkono.
Kunirusha mkono.
Kabla uingie kwa mkono, kuna kitu alikuwa anasema huyo mwenye alichukua hiyo pesa umfanyie kitu.
Unajua mimi si mganga. Ile kitu nitafanya alete pesa. Mambo mengine kama ni kuongea, kama ni kuwapika fine, ni wenyewe mtafanya hivyo.
Alikuwa anasema umwekee miguu ya mbuzi ama ya ng'ombe. Hata ya punda.
Hey. Najua sasa kuwekea boyfriend miguu ya punda ama ya ng'ombe inakuanga ni kinyume. Ikasi tunaendanga pia na Na limit. Hatufanyange tu kazi kienyeji hivyo hivyo dadangu. Unaona? Huwezi amka tu useme ekea mtu, lazima tuangalie. Kitu ya kwanza alikuwa boyfriend. Ni kama boyfriend mwenye ulikuwa na yeye na anataka kukupeleka Freemason na mtoto. So mtu kama huyu lazima tukae chini na wewe nikuulize, wewe tufanye namna gani? Naweza ekea na mtu anatumia hii njia ya kudate. Mwambia kwa nakupeleka out, fanya hivi, twende hivi. Pelekwa out na kumbe umetargetiwa. Si nikwambia madhabahu imeshajengwa. So kutenganisha watu wawili wenye wamependana si kitu ya haraka haraka hivyo. Si ati ni mtu alikuwa stranger, ni mtu mlijuana lakini akakupikia ati same same na huyu TJ mwenye anataka kukupeleka mahali huyu mahali pabaya. Hiyo kanisa ni mbaya, mahali anashiriki na ameitishwa sacrifice kwa haraka sana. Na wewe ndio target. Sijui kama unajua hivyo, sitaitaja. Wewe mwenyewe hata ukiangalia vizuri unaweza jua kanisa anaendanga. Na headquarter iko Tanzania, ameitishwa sacrifice.
Na ameambiwa asivae suti, juu mtamgundua.
Utajua. Kuna mambo mengine unaweza fanya lakini matokeo ni ya kulia. So uko hatarini. Hiyo ndio nakwambia shida. Mnang'ang'ania vitu ndogo ndogo, angalia mbele, fikiria mbele, future kwanza. Hata hii pesa sio suluhisho. Maisha iko hatarini. Wewe unasema oh, nimelala njaa ama sijui
Anakula nywele. Mtoto anakula nywele.
maisha. Anataka kumea meno. Mtoto akiumauma vitu hivyo.
Namea meno.
Anaelekea kumea meno. Ama kuna meno ngapi? Ana? Hey, meno iko njiani inakuja. So, hii malaria nilikuwa nimetabiri imepungua. Kuna maji hapa na sabuni. Utaenda umuoshe nayo. Nimefanyia mambo 1 2 3. Hai. Hii maji nimeyashughulikia. Usisahau nitakupa masharti vile atatumia. Hii utamwekea pia kule polepole. Nimeifanyia 1 2 3. Au na hizi sabuni mbili hizi. Hii kubwa ni yako. Uoge nayo mara mbili, asubuhi na jioni. Hii pia ufanye hivyo hivyo kwa mtoto. Utanipatia matokeo yake. Na
Weka chini, weka hapa chini.
usipochunga mambo yatamuendea mbaya sana. Atakuja kukuomba msamaha life life. Hayo maji iko na anointing ndani, iko na kinga na iko na baraka. Chochote unafikiria itafaulu. Mambo ya pesa hiyo nilishafanya, hiyo sifanyi leo. Hiyo nimefanya. Mambo ya ndoa iko hapo, unaenda kupata ndoa mzuri, na huko unaenda kupata nafasi ya kuenda ng'ambo. Kuna mtu atakushughulikia mpaka passport, hutatumia hata shilingi moja. Utapata kila kitu na uende ufanye kazi. Siku ya kuenda utanitafuta. Usiende tu kienyeji ati nimebahatika. Hapana, hakuna bahati ya dunia hii ya free. Hakuna bahati inakujanga free. So ukiona haya maneno yakitokea unitafute. Kuwa na namba yangu ni flash, nitakupigia. Si lazima upige, mi naelewa.
Akuflash tu.
Flash tu mi nitakupigia. Sio kila mtu aflash John. Wewe ukiniflash naweza kupigia kweli? Haya, hapana, sio kila mtu.
Yeye peke yake.
Yeye ukiniflash na iko na masaa pia, mi huwa nafuata masharti.
Fika saa 3.
Saa 3:30 mwisho. Ile mambo unaweza fanya kuanzia saa 4 kuendelea, hata daktari anaweza fanya. So unaona mtu anakupigia simu saa 8 ya usiku, hata kama ni wewe utashika simu.
Na asubuhi
Asubuhi sio mbaya, asubuhi haina shida.
apige saa ngapi?
Kuanzia 7 iko sawa. Saa 12 unajua ni mambo ya kumaliza shughuli. Kumaliza maliza shughuli ya usiku.
Shughuli gani?
Aya, mbona umesisitiza hapo sana? Ai, eh,
Daktari.
eh. Bwana, hata mimi bwana, kuna mambo ile mnafanya hapo hata daktari anaweza fanya. So usipige pige simu usiku. Jioni saa 3:30 mwisho, asubuhi kuanzia 7, 6 kurudi nyuma, achana nayo. Kuna kitu kingine? Nimekwambia mambo ya miguu ya ng'ombe, hiyo sahau. Hiyo ni boyfriend. Mambo ya watu wawili ukiingilia utakuja kuharibu. Atakuja kukulaumu aseme, ai, na nilikuwa nampenda. Nampendanga. Eh? So mambo ya upendo hiyo iko bado iko, hata kama unajua wanasemanga sikio la kufa haisikii dawa kabisa.
Alisikii dawa.
Eh? Wewe unaona shimo ndio hii, lakini unaambiwa hapana, wacha niingie tu ndatoka. So we ingia tuone kama utatoka. Mtambe nanionyesha hapa mambo ni mengi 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 mengi. Huyu kijana mwenye anataka kukuoa, umemchunguza vizuri ama wewe ni kukubali tu? Hata ukikutana na chokora kwambia nakupenda, unasema ya ni sawa,
Bado sijakubali.
umekubali. Ni ile uchamchunguza, uchachukua time kuchunguza mtu. Naambiwa I love you, useme eh. Yaani kila kitu unakubali. Hata sasa hivi nikikwambia wacha nikuoe, wewe utakubali tu.
Mwambie kidogo, hebu mwambie daktari.
Unaweza kubali nikuoe?
Hawezi kataa.
Wewe sikataa, unaona?
Utakubali akoe?
Unaweza kubali ukuwe bibi namba 9.
Hmm?
Unaweza kubali kuwa bibi namba 9?
Unataka ukuwe namba 2.
Na wewe ndio wa mwisho sasa. Unajua bibi mdogo ndio roho ya mzee. Kama hujaijua. Bibi mdogo ndio roho ya mzee. Jua hao wengine sasa wame misbehave. Wewe sasa document zangu zote wewe ndio unaweka. Unaweza kubali? Ai. Ni ile sichaongea ama tutaongelea hapo nje, but hiyo biashara sasa hapana. So kuna boyfriend mumekubaliana na ameshaonekana, utakuja kuniambia na isikuwe too late. Umemchunguza ama nikuangalilie? Ni mkora.
Niangalilie.
Acha tu nikuambie mapema, ni mkora. Chunguza mtu kwanza tafadhali. Napendanga mtu aniambie, daktari, nimependa huu mtu, nimejua kwao, nitengenezee akuwe mtu wangu, mimi nitakufanyia. Lakini unaniletea wazimu, unaniletea bwana ya wenyewe. Eh? Unasikiaje? Bwana ya wenyewe nikutengenezea akuwe wako. Na kama ni wewe sasa ni bwana yako, mtu anasema nimtengenezea akuwe wake, wewe usikie utafili aje? So kuna watu wako single huko nje wengi.
Malizia, malizia.
Eh? Hawa watu una date bwana ya wenyewe. Hata Ezekiel, sikiza Ezekiel, mafunzo ya Ezekiel inasaidia mtu mahali. Ezekiel anasema wachana na mpango ya bwana ya mtu, achana nayo. Boyfriend ni wewe. Hata kama ana pesa, kuna venye anaweza saidiwa tu, njia zake zifunguke, biashara ama kazi atapata. So huyo mtu uko na yeye saa amekudanganya sijui nini, pere pere pere, sitasema hayo mambo mengine, ni mkora. Usiseme sikukwambia. Mtu anaweza kuvaa hata suti akuja nayo na ni ya kuomba. Kienda kwake utaona hiyo suti hapo. Alafu kitu kingine John, wacha niambie huyu msichana wangu. Kuna kitu ile ambayo ni very serious, imeniuma sana, imebidi niongee leo. Mkiwa watu wawili, acha nikuibie siri, na hii mambo inakuhusu wewe Kate. Hii vitu ya kukosana kwa vitu ndogo ndogo. Mtu Vitu ndogo ndogo yenye ile siku nilikwambia mnakosania nini? Vitu ndogo ndogo yenye haina maana. For example, sasa mnalala na watu wawili kwa blanket, ni kama unalala na huyu mtoto. So unalala na yeye kwa blanket moja. Kuna kitu anaweza fanya ukasirike sana. Nini hiyo? Yenye mtoto anaweza fanya?
Kulia.
Hmm?
Kulia.
Kulia hapana, kulia ni kawaida.
Kunyamba.
Kunyamba, imagine.
Mm.
Ah, John. Ah, hapo sasa. Eh?
Mimi najua.
Mtoto akinyamba kwa blanketi, utalala? For example tu mmejifunza. Sasa ni mtoto na akuwe mtu mzima. Si mtakosana hiyo saa.
Eh.
Eh? Hiyo makosa yenyewe unafanya sana.
Anafanya hivyo sana.
Kama mko na watu mmelala kwa blanketi moja, usinyambe kwa blanketi tafadhali. Amka hata uende unyambie nje. Wewe unanyamba kwa blanketi na unafurahi, unatarajia nini? John, hapo umemwambia ukweli, ukweli ume mtu, lakini kuna mabadiliko italeta.
Ukweli
Hmm? Mzungu atafurahi, atacheka, atasema ni surprise. Mwafrika hata atakufungia nje hiyo saa 7 ya usiku.
Mm.
Hmm? Na imefanyika mara kadhaa, na naomba sana uende urekebishe. Haya, mpaka unalia. Imekukusa ni roho. Roho imenionyesha hapa urekebishe hiyo. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Sawa sawa. Na kuna ingine ile vitu fani fani yenye inakasirisha mtu. Hiyo ni moja tu. So, yale mambo ambayo nimekuambia naenda kushughulikia, lakini kinga tayari nimekuwekea, na usipoamini haitafanya kazi.
Mm.
Juu unapewa vitu shingo upande. Naambiwa enda fanya hii, hata ingine haufanyi.
Mm. Kwa hivyo haitafanya kazi asipoamini.
Utasaidika kweli? Asipoamini haitafanya kazi.
Mm. Sawa.
Fuata masharti, fanya vile nimekuambia. John, nataka kukimbia mahali kidogo.
Yes. Sawa sawa daktari, nataka kuongea na wewe hapo nje. Kuna jamaa yangu, best yangu, ndugu yangu anaitwa Henry.
Henry.
Nataka niongee naye hapo nje kidogo.
Huyo wa USA, kazi yake nimemaliza. Mwambie kuna surprise inakuja.
Acha niongee.
Mahali huko mambo yako inakuja.
Au sio? Daktari.
Hautasumbuliwa tena.
Niko na watu wengi huyu kama Keti msaidie. Msaidie cameraman pia kuna kitu nataka kukuongelesha. Kuna madam mwingine anaitwa Lea.
Hey, hey. Mwambie ni watu wa
Cameraman atakutafuta. Unajua ameona kazi yako nzuri sana.
Ay, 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 ay. Hata kuna pongezi hapa kwa simu ndakuonyesha saa hii. Kuna kazi imefanyika mahali na hiyo ndio furaha yangu.
Sawa, asante daktari.
Ukifanikiwa elezea mwenzako good news, usinyamazie.
Sawa sawa. Haya.